Naam, tuanzie Kilifi mwanzo, tuzungumze naye Zomolo Wanje atuarifu yale yanayopangia kule, halafu tuendelee na mada yetu ya leo.
Kupata kwa njia safi kabisa kutoka hapo studio yetu jijini Nairobi, na hapa niko katika kaunti ya Kilifi ambapo baadhi ya viongozi katika eneo hili wanasisitiza ama wanashinikiza haja ya serikali kupunguza masharti katika wizara ya ardhi ili watu waweze kupata vyeti vya umiliki wa ardhi katika eneo hili.
Gharama zile za kupata hivi vibali, sababu umesikia wengine wana barua hawajazilipia. Kwa hivyo ukiwa na ile barua na hujailipia huwezi kupata kile cheti. Na jambo la kusikitisha ni kuwa zile barua huwa ziko na muda. Ukipitisha ule muda sasa wewe wategemea huruma ya serikali. La sivyo mwingine akitokea akiomba lile shamba, ile barua ambayo hujailipia itakuwa imebatilishwa. Tumeanza kukusanya zile barua na kupeleka maombi kwa serikali kuu ya kwamba wafutilie mbali zile gharama za kuandikisha.
Ensure any land you acquire anywhere in this land, it has a document that is called a title deed. If it happens you buy a parcel of land that is not legally owned, you may not be able to argue your case even in a court of law. Because utaulizwa tu wewe ulinunua nini.
Kuna shida ya title deeds. Kwa mfano hiyo eneo la Madeteni ni miaka nenda miaka rudi, wamejaribu kukimbizana, lakini bado hakuna hatua ambayo wamefikia kufikia sasa. Wengi karibu wote wako na zile letter offers. Kwa hivyo nafikiria labda ni kulingana na hali ya uchumi ya wale wakazi wa eneo hili. Hapo basi serikali ingejaribu kuingilia kati, ikaona ya kwamba waweke masharti ambayo yatakuwa kulingana na watu wa hapa, iwe itakuwa wanaweza kupata nini, kupata title deed.
Kulingana na wakazi wa eneo hili ama viongozi katika eneo hili, swala hili limekuwa nyeti, hasa ikitiliwa maanani kwamba wakazi wengi katika eneo hili hawana hati miliki za ardhi kutokana na masharti magumu ya serikali.
Wahurumie wenyewe, wanahitaji makibali pale ambapo wanaishi, ni binadamu. Hata kama sisi tumefata sheria tumepata, pengine hiyo pia njia moja au nyingine hawajaelewa, hawajajua. Anajua nimezaliwa hapa, hakuna kitu kama hiyo, babu na babu ziko hapa.
Mbali na kuweka sheria, lakini pia ningelimuomba kupitia kwa waziri, wanaweza kuweka kwa budget ili kuna yale maeneo ambayo yanaweza kukomboleka na county government, kwa sababu sisi tuko na allocation ya pesa, at least tukifanya hivyo ikiwekwa kwa budget isaidie kulipia wale ambao hawajiwezi.
Ningeweza kuhimiza wamama sana waweze kujiunga kwa kikundi, waweze kusave chochote hata kama ni 100, ndio wataweza kupata something that they can use in the near future.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti. Kwako studio.